Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hapa naishi na mume wangu, kodi tunalipa kwa mwisho wa mwezi shilingi 50,000. Hivyo tunatoa miezi mitatu 150,000. Hawa watoto ninamuomba Mama Samia popote ulipo uweze kunisaidia. Mimi ni yule mama nilijifungua watoto wanne mapacha. Ninamuomba baba Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, ninakuomba baba, mimi ni maskini, nina watoto wanne, ninakuomba uweze kunisaidia.
Jina lake anaitwa Janeti Manoti. Umri wake hivi sasa ni miaka 28, lakini wakati akiwa anajifungua watoto wanne mapacha alikuwa na umri wa miaka 27. AyoTV pamoja na millardayo.com leo hii tumefika hapa nyumbani kwake kwa sababu hivi sasa anaishi kwa mama mkwe, lakini hapa ndipo makazi yake ambayo anaishi yeye pamoja na mume wake. Kwenye mahojiano haya tumeamua tufike hapa nyumbani tuzungumze naye kutokana na hali yake ya kimaisha baada ya kupata wakati mgumu alipojifungua watoto wake wanne kutokana na kushindwa kumudu gharama za kuwalea watoto hao. Leo hii Februari 7, 2024, mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa ametimiza ahadi yake ya kumpatia kiasi cha fedha shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa ajili ya kujikimu, na hii ni ahadi ambayo aliitoa wakati alipofika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru baada ya mwanamke huyu kujifungua watoto hao. Tumefika hapa tuzungumze naye na anaomba msaada kwa Tanzania kuweza kumsaidia kwa sababu hawa watoto ni wengi na hana uwezo wa kuweza kuwalea kutokana na gharama za maisha kuwa juu, kutokana na pia mume wake anafanya kazi za kusaidia ujenzi au kusaidia fundi kwenye sehemu ambazo anapopata kazi. Sasa tunaye hapa tuweze kuzungumza naye.
Kwa majina naitwa Janeti Manota. Nimejifungua mapacha mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 27, lakini nyuma nilikuwa na mtoto mmoja, kwa hiyo kwa sasa nina watoto watano. Ndiyo, niko kwa mama mkwe wangu ninakula uzazi, lakini baada ya hapo maisha yangu ni kwenye hichi chumba hapa. Lakini kama mnavyoona mazingira sio rafiki kwa watoto, hawaruhusiwi kuwa na gesi, pia hewa ni ndogo, chumba ni kimoja, haitakiwi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania muweze kunisaidia kuweza kupata eneo la kuishi hawa watoto. Ninamuomba Mama Samia popote ulipo uweze kunisaidia. Mimi ni yule mama nilijifungua watoto wanne mapacha, bado sijapata msaada wa kimaisha kupata nyumba ya kuweza kukaa na hawa watoto. Na kuomba Mama Samia uweze kunisaidia, maana kwa wale watoto hawa ni kazi kubwa sana kuliko watu wanavyofikiri. Ni changamoto. Changamoto kwanza niko mwenyewe na mume wangu, kwa hiyo kwa bembeleza watoto wanne inakuwa ni kazi. Hivyo nikahitaji, kuna ndugu yangu mmoja anaweza ananisaidia wale watoto wengine ambao wako kule nyumbani. Kwa hiyo kwa hapa kwa kweli ni kazi. Kule tunabembeleza usiku kucha, mimi, mama mkwe na dada yangu, usiku hatulali, tunabembeleza watoto. Hivyo nilikuwa nahitaji niweze kupata wasichana wa kazi wa kuweza kunisaidia kulea hawa watoto. Maana dada yangu naye ana maisha yake, ataenda kwa mume wake. Ndiyo, pale kwa mkuu wa wilaya kuna wale wadau walioniahidi wataweza kunipa fedha. Hizo fedha bado sijazipata, lakini mkuu wa wilaya ninamshukuru kwa sababu ametimiza ahadi yake leo. Nashukuru pia wadau wengine walioweza kunichangia, lakini ile pesa niweze kuwa natumia katika matumizi ya hawa watoto, maana kama hivyo unavyoona usafiri kuwapeleka kliniki ni gharama kubwa naweza kutumia. Pia lishe ya kwangu pia na vitu kama hivyo, kwa sababu silali, pia lishe ni shida, chakula na chakula naweza nikala milo miwili, hatuna fedha za kutosha, kwa hiyo maisha ni magumu. Mume wangu anapambana na kazi za saidia fundi, lakini bado haikizi mahitaji, kwa sababu hasa kipindi hiki cha mvua kazi zinakuwa ni shida. Akilipwa kama ni 10,000 ndio inaweza kusaidia kula. Huyu ana bakteria kwenye damu, kwa hiyo ana virus, kwa hiyo anapata matibabu pale Mount Meru hospitali. Ndio.
Na hao wengine?
Hao wengine ni wazima, wako nyumbani, wako na dada.
AyoTV tuliripoti ile taarifa mwaka jana baada ya wewe kujifungua na ulitoa namba ya simu. Kuna watu walikusaidia?
Ndio, walinisaidia kiasi cha shilingi 700,000. Napatikana Morombo, namba yangu ya simu 0785184391. Hapa naishi na mume wangu, kodi tunalipa Kwa mwisho wa mwezi shilingi 50,000. Hivyo tunatoa miezi mitatu 150,000. Ndiyo, mazingira sio rafiki, hivyo nilikuwa naomba msaada. Nawaomba wabunge, madiwani, viongozi wote wa nchi waweze kunisaidia. Hasa Mama Samia, kokote ulipo, ninaomba utakapoona klipu hii uweze kunisaidia. Mimi sina uwezo na mume wangu pia hana uwezo, maisha yetu ni magumu, nakula milo miwili, hivyo nakosa changamoto ya maziwa kunyonyesha watoto, hivyo napata hata mwili kupungua kwa kiasi kikubwa, ninateseka. Naomba msaada kwa Watanzania wote kwa ujumla, hata makanisa na viongozi wengine wa nchi. Hichi kiasi cha fedha aliahidi, hivyo nikawa nafuatilia, ndo leo akanipigia simu akaniambia kwamba anaomba nije pale ofisini kwake aweze kunipatia. Hivyo nikaomba ruhusa kwa manesi, ndipo nikaenda akanipatia kile kiasi cha shilingi milioni 1 aliyoahidi kama kwenye ofisi yake. Kwa sasa ninahitaji nyumba ya kuishi na hawa watoto, na pia kama mume wangu ataweza kupata kazi ya kudumu ili kuweza kujikizi mahitaji, maana kwa kazi za kuungaunga kwa hawa watoto ni vigumu sana. Inahitaji apate kazi ya kuweza kudumu ili aweze kupata mshahara itakaweza kumuingizia hela kila mwezi ili tulee watoto wetu vizuri. Jumla nina watoto 5.
Sasa kutokana na hali yake ya kimaisha, mkuu wa wilaya aliweza kutoa ahadi mbalimbali ikiwemo bima ya afya na ahadi ya shilingi milioni 1. Sasa leo kaitekeleza rasmi.
Asante ndugu waandishi wa habari. Kama mtakumbuka kwamba baada ya dada yangu mdogo wangu Janet Manota kujifungua watoto 4 katika hospitali ya Mount Meru, kama serikali tuliahidi baadhi ya vitu ikiwa ni pamoja na bima ya afya pamoja na kumsaidia kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kumsaidia katika uzazi wake. Baada ya kujifungua, halmashauri kwa kupitia wadau mbalimbali tuliendelea kumsaidia vitu kadha wa kadha. Tuliweza kumsaidia nguo, kumsaidia maziwa, lakini tulikuwa na utaratibu wa kumsaidia kiasi cha nyama kwa ajili ya kumsaidia kupata lishe ili iweze kumsaidia kupata maziwa. Tuliweza kufanya hivyo, tumekuwa tukiendelea kufanya hivyo, lakini kwa vile tuliahidi kwamba tutamsaidia kiasi cha shilingi milioni 1 ili yeye mwenyewe aamue afanye kitu gani, leo hii ahadi yetu tumeikamilisha. Kama mnavyoona kiasi cha shilingi milioni 1 kimetolewa, lakini tunamshukuru sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii ni fedha yake aliyoitoa, lakini tunamshukuru zaidi kwa namna anavyowajali wahitaji. Yalikuwa ni maelekezo yake na umekuwa msisitizo wake kwamba sisi viongozi kile tulichoahidi tumsaidie huyu mama ili aweze kujikimu katika maisha yake ya uzazi. Tumemsaidia, lakini tumeendelea na tutaendelea kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kumsaidia mama huyu ili basi aweze kupunguza mzigo mkubwa alionao. Sisi sote tunafahamu mzigo wa watoto 4 sio mzigo mdogo, unahitaji upate usaidizi wa jamii. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ambao washajitokeza na wengine wanaendelea kumsaidia, waendelee kumsaidia zaidi na zaidi. Lakini tulikuwa tuna changamoto ya bima ya afya. Siku zile, na kama mtakumbuka wenzetu wa Vodacom waliahidi kutoa bima ya afya, lakini kutokana na majukumu na mambo waliokuwa nayo bado ahadi hii haijatekelezwa. Lakini kama serikali tumesema ni lazima tuifanye. Bima yake iko kwenye process. Nadhani kati ya wiki hii ataipata kwa sababu document na kila kitu kishakamilika, si ndio? Ndani ya wiki hii tu ataipata ili kuweza kumpunguzia basi burden ya kuwa anatoa keshi hospitali. Lakini pamoja na hayo tumekuwa tukitoa maelekezo hospitalini, alipoenda Mount Meru tukamwambia wamsaidie bila kuwa na matibabu.